Hii ni Ngosha TV, wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha michezo viwanjani. Michezo viwanjani, hapa tuna sakata la klabu ya KMC, vijana kutoka Dar es Salaam, Kinondoni, Dar es Salaam. KMC wanakuja na sakata lao la kuwa wameshaorozesha baadhi ya wachezaji watakao kwenda nao katika ligi kuu ya Tanzania VPL msimu wa mwaka 2020 2021. Hapo tayari KMC wakiwa tayari wameshajiorodhesha na kikosi chao hicho wanachokitegemea, kikosi nguli kabisa kuja kupambana na kama mabingwa wa Simba Sports Club, Dar es Salaam, Yanga Africa, Azam, Biashara FC, EF Gwambina, wote hao wakiwa tayari kuja kupambana nao katika msimu wa mwaka 2020 2021. Hii ni Ngosha TV mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe weza kubonyeza neno zuri hilo subscribe, basi tunakuwa pamoja kabisa na michezo hii. Hapa sakata nilionalo ni timu ya KMC, vijana kutoka Dar es Salaam wakiwa na kikosi chao wameshaorozeshwa na captain yao Juma K Juma, Juma Kaseja akiongoza kikosi kabisa cha nguli wa KMC kuja kupambana msimu wa mwaka 2020 2021. Kikosi kinakuja kama hivi, naweza kukutajia hapa wachezaji walioorodheshwa hapa katika kikosi hichi, huku wakiwa wameshapata udhamini mzuri kabisa wa MBet msimu huu wa mwaka 2020 2021. Hawa ni KMC Kinondoni Municipal Council. Hawa tukianza na orodha wachezaji wao hapa wamemorozesha, kuna Juma K Juma, Juma Kaseja huyu captain goalkeeper namba 1 wa timu hii ya KMC vijana kutoka Dar es Salaam. Kuna Kevin Kijili, Kevin Kijili naye kaorozeshwa katika kikosi hiki. Ali Ramazani, Abdalla Mfuko, Ismaili Gambo, Jean Baptiste Asani Kabunda Ninja huyo naye kaorozeshwa. Mohamed Samata mdogo wa Mbwana Ali Samatta, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Aston Villa ya kule nchini Uingereza. Aston Villa huyo ni Mbwana Samatta mdogo. Sasa yeye kaorozeshwa huku katika klabu ya KMC, vijana wa Dar es Salaam hao kutoka Kinondoni pale wakiwa wamemuorozesha mdogo huyu wa Mbwana Ali Samatta ni Mohamed Samata. Kama unaweza kumkumbuka huyu kwenye mechi ile ya Kiba versus Samata, ulimuona akiwa ni captain wa timu ya Samata. Baada ya Samata kupata uzuru wa kucheza katika gemu hiyo, basi huyu mdogo wa Samata huyu ndio alikuwa captain kwa upande wa timu ya kaka yake huyu upande wa timu ya Samata versus Kiba. Basi huyu Mohamed Samata alikuwa ni captain siku ya gemu hiyo na alicheza vizuri kabisa kwa perform, huku KMC ikiwa tayari na saini yake Mohamed Samata kaorozeshwa katika kikosi kinachopambana msimu wa mwaka 2020 2021, hichi kikosi nguli kabisa cha KMC. Sadala Lipangile naye kaorozeshwa, mchezaji nguli kabisa winga huyu Sadala Lipangile kaorozeshwa katika kikosi cha KMC. Abduli Ilali naye yumo ndani ya kikosi hicho. Kenny Ali naye kaorozeshwa. Jonathan Naimana naye kaorozeshwa katika kikosi cha 2020 2021. Boniface Maganga naye yumo ndani ya kikosi hiki, huku Asani Kapalata naye yupo ndani ya kikosi hichi cha KMC msimu wa mwaka 2020 2021. Leimani Mgungira naye kaorozeshwa katika kikosi hichi. Sejetepu Salimu Aiye na Ramazani Kapela. Hii ni KMC msimu wa mwaka 2020 2021, basi ikiwa tayari imeshaorozesha wachezaji wao, huku sakata la usajili bado halijadilisha, halijafungwa. Vilabu mbalimbali bado vinaendelea na usajili, huku tukiangalia nguli wa soka Tanzania Simba Sports Club wenyewe wakiwa tayari wameshafanya tamasha la kutambulisha wachezaji wao wapya katika siku yao wenyewe walikuwa wanaita Simba Day iliyofanyika pale katika uwanja wa Mkapa, huku mshereheshaji akiwa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava nguli kabisa nchini Tanzania. Basi ndio alikuwa mshereheshaji wa Simba Sports Club. Ilikuwa timu ya kwanza kwa Tanzania kutoa wachezaji wake wapya na wageni wote waliorozeshwa pale, akiwemo aliyefua dafu kabisa na ushabiki kupiga kelele nyingi ni Bernard Morrison, fundi wa kutembea juu ya mpira huyu, akiorozeshwa na wachezaji wapya wa Simba Sports Club wanaokwenda kucheza Champion League huko barani Afrika. Basi Bernard Morrison naye jina lake limeorozeshwa pale na klabu ya Simba Sports Club.
Simba Day basi ndio ilikuwa ya kwanza kabisa klabu ya Simba. Baada ya Simba Day, kesho yake iliorodheshwa na ilikuwa ni Azam Festival. Azam ilikuwa timu ya pili kwa Tanzania kuorodhesha wachezaji wake na kuwatoa kwenye Azam. Wenyewe walifanyia tamasha lao kule Chamazi kule Dar es Salaam, ndio walipotolea tamasha lao, walikuwa wanaliita wenyewe Azam Festival, huko Simba wenyewe waliita Simba Day na kufana kabisa pale katika uwanja wa Mkapa. Tunakwenda kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, vijana kutoka Jangwani kule Dar es Salaam. Wenyewe wiki hii ndio wanaita wiki ya wananchi, ikiwa imefana kabisa kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo, basi ni fujo tu tupo pale Jangwani, huku wachezaji mapro wakiendelea kudondoka. Carlos huyo aliyewasili jana kwa shangwe kubwa akibebwa juu juu na kupitishwa mpaka mitaa ya Msimbazi kule, wanawaonyesha wapinzani kwamba mnakiona hichi chuma ni Carlos huyo akatoka Angola huyo kuja hapa kuletwa katika ardhi ya Tanzania katika timu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Huku na yenyewe wiki hii ikisema sasa tunawatoa mapro na wachezaji wa ndani wote tunawaonyesha nje kabisa. Baada ya muda mrefu watu kuongea, huku ikiwa imetoa wachezaji wake zaidi ya 14 ikiwa imewatupa nje kabisa, akiwemo Mrisho Alfan Ngasa naye alishafunguliwa mlango kutoka pale, Kevin Yondani Cotton naye kaachiwa atoke pale katika klabu ya Simba hiyo aingie katika klabu hiyo ya Gwambina FC wao, huku kocha huyo Mwinyi Zahera akiwaambia Dar es Salaam Yanga Africa wamelamba dume kumchukua kijana huyo kutoka Angola. Pamoja na yeye alikuwa tayari alishamtolea macho kumwangalia kijana huyo, lakini Dar es Salaam Yanga Africa wamefanikisha sakata la kumchukua huyo Carlos na kumleta katika ardhi ya Tanzania. Na katika tamasha lao kubwa hilo wanasema mshereheshaji ni Harmonize Konde Boy ndo atatua pale akiwa na Chege Chigunda na Madila Isi wa Manzese. Hao ndo vijana wa Bongo Flava wanaotegemewa kwenda kusherehesha hilo sherehe ya Jangwani hiyo siku ya Wananchi Day itakayopigwa pale katika dimba la Mkapa. Sakata turudi hapa sasa kwenye sakata kubwa hapa ni klabu ya KMC, vijana kutoka Dar es Salaam pale Kinondoni wakiwa wameorozesha wachezaji wao wataokwenda kuwatumia katika msimu wa mwaka 2020 2021 katika ligi kuu ya Tanzania VPL. Hapa ikiwa imeshaorozesha wachezaji wake akiwemo captain goalkeeper namba 1 wa Tanzania huyu Juma K Juma. Na kikosi chao naweza nikakutajia hapa kilichoorozesha na hawa KMC ni Juma Kaseja Juma, Kelvin Kijili, Ali Ramazani, Abdalla Mfuko, Ismail Gambo, Juani Baptisti, Asani Kabunda Ninja, Mohamed Samata mdogo wa Ali Mbwana Samata, Usadala Lipangile, Abduli Ilali, Kenny Ali, Jonathan Naimana, Boniface Maganga, Asani Kapalata, Leimani Mgungule, Seje Tepu, Salimu Aye, Ramazani Kapela. Hawa ni wachezaji walioorodheshwa katika klabu ya KMC, vijana kutoka kule Dar es Salaam katika usajili wao wa msimu unaokuja kuanza huu. Na dirisha TFF, chama cha soka cha Tanzania TFF, kikiwa kimeshaweka ratiba mezani ya msimu unaoanza wa mwaka 2020 2021. Ratiba yote iko mezani kabisa hapo, na tutaanzia hapo, itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 9 huu mwaka 2020, tarehe 6 mwezi wa 9, basi pazia linafunguliwa la ligi kuu Tanzania bara VPL. Na hapa orodha kamili niliyoko kunakupa hapa ni ya vijana wa KMC wakiwa wametoa orodha yao, huku tukiangalia na nguli wa soka wa Tanzania, huku Simba Sports Club yenyewe iliotoa wachezaji wake wapya kwa mbwembwe kabisa ni Rally Bwalya huyo aliyetolewa nje na shangwe kubwa kabisa la wanamsimbazi kule kutambulishwa kwa Rally Bwalya, Bernard Morrison, Chris Mwigulu huyu ametoka katika nchi ya Kongo huko, naye katua ni striker huyu anayekuja kupambana namba hapo na Meddie Kagere. Nani atakuwa namba moja hapo katika Simba Sports Club, huku ikiwa inaenda kule Afrika, ligi ya mabingwa Afrika. Simba inaweka kikosi bora kabisa cha kupambana katika ligi kuu ya mabingwa Afrika ambayo inakwenda huku Namungo, Namungo FC nao wenyewe hawa wakiwa wanajiandaa na kwenda katika kombe lao la shirikisho hilo baada ya kucheza fainali na Simba Sports Club na kufungwa goli, lakini waliweza kudaka tiketi hiyo ya kwenda katika kucheza kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika kombe la shirikisho. Simba Sports Club wenyewe wanaelekea ligi ya mabingwa Afrika wakiwa tayari na kikosi bora kabisa na tayari wameshatambulisha wachezaji wao.
Akiwemo Lali Bwalya, Bernard Morrison fundi wa kutembea juu ya mpira yuko Simba Sports Club, wakiwa wanamuita saizi ni BM3 baada ya Yanga kuwa wakimuita BM33 wakiwa wamempa mgongoni namba 33, Simba yenyewe imempa namba 3 tu bana BM3 sasa ni Bernard Morrison winga huyu anayekwenda kucheza namba 11 katika timu ya Simba Sports Club. Jalada lilokubwa na kubwa hapa ni la KMC, vijana kutoka katika jiji la Dar es Salaam wakiwa wameweka wachezaji wao nje wanaokwenda kucheza nao msimu 2020 2021. Juma Kaseja, Kevin Kijili, Ali Ramazani, Abdalla Mfuko, Ismail Gambo, Joan Baptiste, Hassan Kabunda Ninja, Mohamed Samata, Sadala Lipangile, Abdul Hilali, Kenny Hilali, Jonathan Naimana, Boniface Maganga, Hassan Kapalata, Laimani Mungulile, Seje Tepu, Salim Aye, Ramazani Kapele. Hawa ndo za baadhi ya wachezaji wanaokwenda kukipiga katika timu ya KMC, vijana kutoka kule Kinondoni, Dar es Salaam. Huko Ulaya tukiangalia David Silva huyo, David Silva kutoka katika klabu ya Manchester City, kijana mwenye asili ya Spain huyo David Silva ameiaga timu ya Manchester City na kustaafu kabisa kuichezea klabu hiyo kwa msimu ndio ulikuwa wa mwisho 2019 2020. David Silva kaiaga rasmi Manchester City, na kutokana na ufundi alioonyesha pale, nguli wa soka huyo kutoka katika nchi ya Spain, Captain David Silva anatarajiwa ndio baadhi ya mchezaji anaoweza kujengewa sanamu pale katika klabu hiyo ya Manchester City. Huku tukiangalia katika vilabu tofauti tofauti, wachezaji wanaopita pale na kufanya mambo makubwa wanapostaafu kuondoka katika timu hiyo, basi hujengewa sanamu. Tukimwangalia kama Thierry Henry, fundi wa mabao kutoka katika klabu ya Arsenal, yeye baada ya kumaliza mpira wake pale katika klabu ya Arsenal akiwa wanautumia uwanja wake wa Highbury pale, aliweza kustaafu na kupewa sanamu yake. Ukifika Highbury kabla hujaingia uwanjani pale, ukiangalia tu upande wa kushoto utaona sanamu ya Thierry Henry. Hiyo ni kwa upande wa Arsenal, the Gunners. Kwa Manchester United kule kuna watu kama kina George Best waliokipiga Manchester United kwa miaka ya nyuma hiyo, nao wana sanamu zao pale. Ukienda na huyu kocha mkongwe wa Manchester United, huyu ni Sir Alex Ferguson, naye tayari taifa hilo la Uingereza, nchi hiyo ya Manchester United, baada ya kocha huyo kufanya mambo makubwa katika nchi hiyo Uingereza akiwa na klabu hiyo ya Manchester United chini ya wachezaji kama David Beckham, Ryan Giggs, Paul Scholes, Paul Ince, wote hao walipita katika klabu hiyo, basi walimwezesha kocha huyo kufanya mambo makubwa sana katika klabu hiyo ya Manchester United. Naye ana sanamu lake pale katika uwanja wa Old Trafford. Kabla hujaingia lazima utaona sanamu ya Sir Alex Ferguson, George Best, watu kama utaona katika uwanja huo. Huku kwa upande wa Manchester City wanafikiria kumwekea huyo David Silva, mchezaji aliyefanya mambo makubwa sana katika klabu hiyo ya Manchester City toka jiunge nayo akitokea katika timu ya Valencia ya kule nchini Spain kwao kule na kujiunga katika klabu hiyo ya Manchester City. Mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, tukutane tena wakati mwingine katika kipindi cha michezo kama hii. Shukrani sana, tukutane tena mida kama hiyo.